Wanapumzika, ghafla kuna liwali ambaye ana fedha, akamtafuta Barnaba na huyu Sauli ambaye ni Paulo, anawaambia ninaomba nifundisheni habari za Mungu wenu. Kumbe yule mtu kuna mfanyakazi wake mmoja ni mchawi ambaye ndio huyu Bar Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanapoanza kumfundisha yule liwali, yule mchawi akawa na kazi ya kuzuia, kuweka ukuta ili yule liwali asisikie. Ghafla yule liwali anaweza kaonekana anasikiliza kama ambavyo nawe unaonekana unanisikiliza. Yawezekana kuna ukuta katikati, mimi najua tuko pamoja, kumbe haupo. Najua unanielewa, kumbe haunielewi. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu liwali. Kwa hiyo watu hawa wanapoendelea kumfundisha, ghafla Paulo, Roho Mtakatifu ndani, akaijua ramani inayoendelea, akaanza kumkemea yule mchawi. Anasema, ewe mchawi, hauachi kupotosha neno la Kristo, hauachi kuondoa ukuu wa Bwana. Kwa nini unafanya hiki? Yule mchawi hakujua kwamba liko likomando la mbinguni, liko li Jehova ndani ya Paulo ambalo likinena kitu inakuwa. Hakujua, laiti angejua asingeingia kuroga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo anapomtamkia anasema, utakuwa kipofu, hautaliona jua kwa muda. Ghafla alivyotamka Paulo, yule mtu akawa kipofu. Biblia inasema, sio maneno yangu. Ghafla akawa kipofu, kwiku ikamshika ghafla, ikaleta upofu. Akaanza kuzunguka kumtafuta mtu wa kumuongoza njia. Nini Paulo alitamka ndani yake? Alitamka lile neno, Roho Mtakatifu akalisukuma liwe na majibu. Kuna mahali ambapo kanisa linahitajika twende, tukitamka neno liwe na linakuwa na kweli, ili hata wale walio kule wajue ya kwamba tuna Mungu. Hawatuamini kwa sababu tunatamka kama propaganda. Roho Mtakatifu tusaidie.
Amen.
Halo. Kwa hiyo huyu Paulo alipomkemea amekuwa ni kipofu kweli, haoni. Ndipo Biblia inasema yule liwali alipoyaona haya yaliyotendeka, anamwona yule mchawi, kumbe haoni kweli, amelisikia neno kutoka kwa Paulo. Biblia inasema akastaajabu, alafu akaamini. Kuna mahali watu wameshindwa kutuamini kwa sababu wamekuja wengine kwa kutujaribu, lakini tumeshindwa kutoa vitu vilivyo ndani yao.
Amen.
Siku moja nikawa kwenye huduma Tegeta Pugu kule Dar. Nahubiri. Siku ya kwanza nimehubiri, watu wameanguka, wamewabebea chumba cha ndani kwenda wana maombi wameenda. Siku ya pili watu wameenda kule. Siku ya tatu kumbe wale watu wanajua tu kabisa wanaoenda kuombea kule kuna vitu wanatumia. Kwa hiyo wakaweka ajenda, leo akaanguke huyu, wakaanza kuanguka makusudi. Hiyo siku akaipanga tu kuanguka makusudi ili wabebwe waende kwenye kile chumba waone wanaowaombea wanaomba mpaka watu wanatoka nje wakiwa wazima. Wanatumia nini? Roho ya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo niko tu kwenye madhabahu juu nashangaa tu ti ti, alafu sikuwagusa na mimi Roho Mtakatifu akaniambia hapa pana mtego hapa. Wakawabeba, wamewabeba wanawapeleka kule, wanajifanya wamelala, kumbe wanaangalia wanaponiombea wanatumia nini? Maana walikuwa hawaamini kwamba Mungu wetu anatenda, lakini wanakuta wale watu wanawaombea ni kweli, mtu mapepo yanalipuka. Ndipo alipotoka nje akasema kweli hawa watumishi wamekuja kwenye mkutano nini? Wamemwona Bwana akiwafungua ambao wameshindikana, na wale ambao walikuwa wanajaribu wameombewa bila kutumia kitu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikikaa ndani yako ishe, hautahangaika kutafuta manabii, hautahangaika kutafuta mafuta ya manabii. Roho Mtakatifu anakuwa mafuta ndani yako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija ndani ya mtu lazima aachilie mamlaka ya kutamka kitu chochote ndani ya huyu mtu.
Amina.
Paulo alitamka habari za kwamba utakuwa kipofu. Alikuwa analiingia Roho Mtakatifu ndani yake. Biblia ikikuja inasema mtu akijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu hawezi kuwa mtumwa wa imani. Hawezi kuwa mtumwa wa imani. Tumekuwa watumwa wa imani, tunayumba yumba, mara hapa hapa, mara hapa, niguse hapa. Nini? Roho Mtakatifu hayuko ndani. Hebu jenga kiu, mtumishi wa Bwana. Jinsi ulivyotembea mwaka 25, mwaka 26 usitembee kama mwaka jana. Omba nguvu za Mungu zikuvushe uende kiwango kingine.
Amen.
Hey, Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Paulo kwa lile tamko Ikawa sababu ya liwali kuamini yale mafundisho. Tamko la Paulo ikawa sababu ya kumvuta yule liwali aamini kwamba Paulo yuko Mungu wa kweli ndani yake. Inabidi sasa ukimaliza hii semina mpaka Jumapili Mungu akusaidie. Ondoa takataka, nimesema kutoka jana na kesho tutaanza kuziondoa hizo takataka hizo. Aondoa takataka ndani yako. Ukiondoa zile takataka kikaa yeye, uwe sababu watu wamuone Bwana kupitia wewe. Watu wasiulizane kama umeokoka au haujaokoka. Nilisema juzi ya kwamba kuna watu ndani humu hata familia zao hawajui kwamba wameokoka. Kwa nini? Ukipika ugali kulia bububu kutiru kuiputa keni mbana. Unapolala unalala tu hivyo hivyo. Kwa watoto hawaelewi baba anaenda kanisani. Sasa mbona haombi wakati wa chakula? Roho Mtakatifu akikaa ndani yako atakuongoza katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie Bwana, niwe sababu ya wale wengine ambao ni watu wa Mungu sio wana wa Mungu. Niwe sababu mimi kuamini, maana tumeweka zuio kwa sababu matendo yetu hatuamini kwamba Mungu anatenda, Mungu anafanya. Lakini ndani yetu Roho Mtakatifu akikaa, hao wengine wanaodharau habari za uokole watakuja wenyewe kwa sababu wanamuona Mungu ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi nyingine,